Bwana Yesu, tunaomba baraka yako kwa ajili ya hili somo letu la pili kwa leo katika haya masomo, mtiririko wa masomo ya msingi. Na somo hili la pili leo linahusu kuwaleta wengine kwa Yesu. Bwana Yesu, kama kichwa cha somo kilivyo, naomba ubariki watu wako na kutusaidie mwisho wa somo hili tukapate mzigo wa kuwaleta wengine kwa Yesu. Katika jina lako tunaomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Yeah, kuwaleta wengine kwa Yesu. Tunawaletaje watu wengine kwa Yesu? Jibu fupi, sentensi moja, nani unalo? Tunawaletaje watu wengine kwa Yesu? Okay. Frank, mpe Frank microphone. Just one sentence.
Kwa kuhubiri Injili.
Okay. Amen. You'll test yourself with the answer. Tunawaleta watu wengine kwa Yesu kwa kumpeleka Yesu kwao. Kwa kumpeleka Yesu kwao. Sharing Christ with them. Yesu tuliye naye tunampeleka kwao. Kama alivyo wangu awe wao pia. Sharing our Christ with them. Hallelujah. You have Christ in your heart, in your life. Share your Christ with your brother, with your sister, with the people around you. Watu walio karibu nawe wamuone Yesu ulio naye. Hallelujah. Okay, sasa kuna vipengele 1, 2, 3, 4. Vipengele vinne vya msingi ambavyo tutavipitia. Kipengele cha kwanza, Biblia inasema nini juu ya kuwashuhudia watu au juu ya kuwaeleza habari za Yesu wengine? Biblia inasema nini? Twende katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Injili ya Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Sit down, Elena.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hallelujah. Tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kuwashuhudia wengine ni agizo la Yesu mwenyewe. Ni agizo. Kwa maneno mengi, agizo manake ni amri. Is a command from Christ himself. Tumeagizwa tumpeleke Yesu kwa wengine. Tumshuhudie Yesu watu wanaotuzunguka, vijana watu walio karibu na sisi, wajue kwamba una Yesu. Tell them about Jesus. Let them know that you have Jesus. Waambie Yesu atawasaidia. Waambie Yesu yuko pamoja nawe na amekusaidia na anaendelea kukusaidia. Waambie Yesu anawapenda. Hallelujah. Na kwa hiyo katika hii kazi ni kazi ya kila mshirika, kila mchungaji, kila mwinjilisti, kila mwalimu. Yaani ni kazi ya kila aliye na Yesu ya kupeleka upendo wa Yesu, wa kuwaeleza wengine habari ya Yesu.
Sio kazi ya wachungaji, sio kazi ya wazee wa kanisa, sio kazi ya wainjilisti, sio kazi ya manabii, sio kazi ya mitume. It's for all believers. We should tell others about Christ. Let them know the Christ we have. Wamjue Yesu uliye naye. Sasa usije ukawa naye Yesu ambaye ni mwoga mwoga, Yesu ambaye hatendi miujiza. Sasa lazima uwe na imani na Yesu aliye ndani mwako. Bwana asifiwe. Okay. Yeah. Na makusudi ya kushuhudia sio tu kuambia watu wengine habari ya Yesu, bali pia kumleta yule mtu kwa Yesu. Sio tu kwa kumwambia yule mtu habari za Yesu, bali ni kumleta yule mtu kwa Yesu. Ha? Asi, unajua Yesu ni mzuri eh? Lengo sio kuishia kumwambia Yesu ni mzuri, bali ni kumchukua yule mtu unampeleka kwa Yesu. Hakikisha yule mtu, maana yake ni Yesu anaingia, anapata nafasi ndani ya maisha yake. Na Yesu akipata nafasi ndani ya maisha yake atabadilika. Atabadilika. Alikuwa anaishi maisha machafu, ataanza kuishi maisha ya kuikimbia dhambi na kumkimbilia Mungu. Na hii injili ni kwa ajili ya watu wote. Hallelujah. The gospel is for everyone. Injili tulionao ni kwa ajili ya kila mtu. So kwa hiyo yeyote yule, haijalishi anajiita mwanasiasa, anajiita mfanyabiashara, anajiita mwimbaji, anajiita nani, kama hana wokovu, mwambie Yesu anakuhusu. Hallelujah. So kwa hiyo huo ni wajibu wetu kwamba kila wanaokuzunguka una wajibu wa kuwafikisha kwa Yesu. Cha pili, kipengele cha pili. Nini cha kufanya kabla ya kushuhudia? Oh. Nini cha kufanya kabla hujashuhudia? Nini cha kufanya kabla hujashuhudia? Cha kwanza, unapojipanga kwenda kushuhudia, cha kwanza maombi. Omba. Omba ili kwamba Mungu akuongoze kwa mtu sahihi na mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Halo. Tunapoomba, Yesu anatuelekeza kwa Roho Mtakatifu kwa mtu aliye tayari kumpokea, ambaye tayari amekwisha kupondeka, yuko hungry. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, I think ni sura ya 9, Anania alikuwa anaomba na katika ndoto akaota Bwana anamwambia, Anania, nenda kwenye mtaa fulani, kuna mtu anaitwa Sauli, naye anaomba, ni kipofu, nenda umwekee mikono apate kuona tena. Anania akamwambia, Bwana, nimesikia huyu jamaa amekuja huku ana barua ya kutukamata na kutupeleka Yerusalemu, alafu unaniambia nikamwekea mkono ataninasa huyo. Bwana akamwambia, nenda, huyo nimeshambadilisha huyo, atakuwa nyundo kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo Anania akapelekwa kwa mtu sahihi wakati sahihi. Kuna watu ambao wako sahihi, kwa sababu kanisa tunapoomba, session zingine zitakazokuja, will be coming and they will be making violent prayer here, and this place is going to be transformed. Violent prayer, and we are going to move the unmovable things. Na kuna mambo yatakuwa yakitokea. Hallelujah. Kama vitu vinakataa kusonga mbele kwa maombi ya sala, sasa tunakuja na maombi ya nini?
Violent, violent, violent. Na kumwambia shetani hapa hatukai tena. We are going to another level. Okay. Kwa mfano, twende katika andiko la Matendo ya Mitume 8 mstari wa 29 na 30. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 29 na 30.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, Je, yamekuelea haya unayosoma?
Haleluya. Sasa ukisoma huko nyuma, Filipo aliambiwa aende mtaa fulani. Au kwanza actually alibebwa. He got a fright. Hapakuwa na ndege wakati ule, lakini Mungu alimpa ndege. He got a fright. Akabebwa akapelekwa mtaa fulani. Alafu akamwona yule mtu kwenye lile gari. Alafu alipomwona mtu kwenye lile gari, akaambiwa nenda kwenye hilo gari. Uwe, haleluya. Sasa ukiwa na oda ya aliye ya Bwana, hivi unamuuliza yule mtu, naweza kupanda kwenye gari yako? Alipanda tu, alipanda na anafika jamaa anasoma, anamwambia, unaelewa hayo unayosoma? Kwa hiyo tukiongozwa na Roho tunakuwa na ujasiri. Unakuwa na ujasiri. It's not me, it's God moving me. Mungu anapotembea ndani mwetu tunakuwa na ujasiri, tunakuwa na ujasiri wa kwenda bila woga wowote. Filipo alienda bila woga. Kwanza wewe umepewa lift na Roho Mtakatifu. Umepelekwa kwa mtu ambaye hujawahi kumwona, lakini ukabidhiwa pale. Ukaambiwa panda kwenye hilo gari, unapanda. Alafu jamaa naye wala haulizi, Bwana mbona unanivamia? Straight anamuuliza, unafanya hicho unachosoma unakielewa? Na mahubiri yakaendelea hapo hapo. So, kwa hiyo tunapoanza na maombi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza tunaomba, alafu tunapaswa kutengwa. Okay, naomba tusome Yohana 17 mstari wa 11 na 16.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Wao si wa ulimwengu kama sisi, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Okay, kwa hiyo tunapaswa tutengwe na ulimwengu. Haleluya. Be separated. Tutengwe na ulimwengu. Kutengwa na ulimwengu maana yake ni kwamba kutoishi maisha ya dhambi. Haleluya. Maisha ya ulimwengu ni maisha ya dhambi, ni maisha ambayo hayana Mungu. We are not. Jamani, huko tumeshatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaruhusu hii njaa na hii zeal na hii passion kuingie, ni kwamba yani sio tena wa kuhangaika na kitu kinaitwa dhambi, kwa sababu furaha ya kule tunakoenda, the joy of where we are going is so great, is overwhelming that you don't consider, hufikirii kwenda njia yenye takataka na mauchafu. Hebu jiruhusu huyu Mungu akujae na hii passion ikujae. You are going to see the greatest glory. Hallelujah. Somebody is going somewhere. Somebody is going to another level. Somebody is flying. Somebody is high. Woo! Yeah. Kuna mtu amepata nguvu mpaka akasimama. What a glory. And na umesalia wewe.
Tutaliwasha Jumapili, wazee watalijua. Okay, alafu uwe na upendo na huruma kwa wale wote ambao wako dhambini. Tunapoamini, unapoenda kushuhudia, uwe na ile upendo wa Kristo ndani mwako utiririke. Haleluya. Upendo wa Kristo uliomfanya Kristo afe msalabani. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. It's all about love. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa ule upendo ambao Mungu ulimfanya ukaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ule upendo utuingie. Tunapoenda kuongea na wengine, tusukumwe na ule upendo, jinsi ambavyo tumesukumwa na upendo wa Bwana kwamba na huyu niende naye mbinguni, na huyu niende naye mbinguni, na huyu afunguliwe, na huyu akombolewe, na huyu twende wote, tutaimba sifa za Bwana pamoja naye. Hallelujah. Yes, we are moving together. Mruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Uwe na ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu. Hii tumesema sana. And continue enriching. Usomaji wa Biblia, yani hiyo haina uchaguzi. Pambana. Kila unapokuwa na freedom, pambana kusoma neno, soma neno. Ha? Tafuta nyenzo zozote za kuhakikisha neno la Mungu linaingia ndani mwako. Hallelujah. Yeah, just try what I'm telling you. Kwa sababu you are going to another level. You will never regret it. You'll be a blessing. Utashangaa hekima kubwa itakayokuja ndani mwako. Ha? Hekima ya kimungu inakuja na jinsi tunavyojaa neno. Ha? Na utukufu wa Mungu na uweza wa Mungu tunajaa kwa jinsi ambavyo tunamjaa Mungu. So you will not be seeking to pray hard. You'll be just saying things happening. Ha? Na mengine yatatendeka hata hujaomba. Kwa sababu the presence of the Lord is going to move with you. Hallelujah. Uwepo wa Bwana utasafiri pamoja, utatembea pamoja nasi. Wherever you are, the presence of the Lord is going to go ahead of you. You will see in your business. You will see in your career. Utamwona Bwana shuleni. Utamwona Bwana kila unakoenda. Kwa sababu yeye alipo mambo yanatendeka. Yeah, something is happening where the people of God are going with their God. Kuna vitu vitatendeka. Transformation, changes. People are going to be changed through you. Okay. Namba 3. Tunaanzia wapi kushuhudia? Matendo 1:8 inatuambiaje? Matendo 1:8. Tusomee.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya, haleluya. Lazima ushuhuda uanze na pale ulipo, pale unapokaa nyumbani, wajue kwamba wewe una Yesu. Kwenye sehemu yako kazini, let the people, your fellow workers, let them know that Christ is in you. Eh? Shuleni wajue kwamba wewe ni mlokole, unaongea habari za Yesu. Whether kwa utani au formally, lakini unazisema. Haleluya. Wewe fanya vyovyote vile, lakini ujumbe utoke. Iwe unaimba umeimba kapambio, iwe unasema kwa misali, iwe kwa poem, iwe kwa nini, lakini tafuta jinsi ambavyo njia ni rahisi kwako kupeleka ujumbe. The Lord is reigning in your life. Hallelujah. Bwana anatawala ndani mwako. Ha? Hata kama ni kwa maigizo, we piga maigizo, lakini mwisho watu wanapokea nini? Ujumbe. Ha? Fanya chochote lakini wapate message. Hallelujah. We must reach the level where we are saying no. We are saying no to doing normal things. We are going to We are going to another level. We are going to extraordinary. Why do normal things? Why do normal things? Ya tatu ataipatia. Ah, that's lovely, that's lovely. Nice class. Hallelujah. Kwa hiyo we are going to another level. Kwa hiyo watu wanaotuzunguka wajue tuna zawadi ya Yesu ndani mwetu ambayo inatakiwa tuna share nao. Yeah. Share your Christ with the people, with your neighbor, with your friend. Hivyo hivyo ulivyo. Mshuhudie Yesu James. Hivyo hivyo. Mshuhudie, waambie Yesu anawapenda. Waambie Yesu anatenda kazi. Yesu anaokoa. Twendeni kanisani, siku moja tuletee watu kama 20 hapa. Oye! Kwani yule mama kwenye kisima pale? Ha? Yule mama, that lady, she was what? She was a prostitute. Alipokutana na Yesu, akaacha kibuyu pale, akaacha mtungi pale, akaingia mjini. Alipoenda mjini akaleta wangapi? The whole city. Akaja na mji wote. Njoni mmuone, njoni mmuone. Jamani, mnasema mimi sijaokoka. Twendeni kanisani mkaone. Twendeni kanisani kwangu. Kanisani kwangu wapi? Ni kule gorofani. Mimi ninasali gorofani. Mmeshapanda lift kwenda kanisani nyie? Twendeni mtaona. Twendeni mtaona. Napanda lift mimi nakwenda kanisani. Panda mpaka kubonyeza pale nyewe unabonyeza 11. Alafu ukifika 11 unatokeza unaliona kanisa. Unawakuta ushers wanapokea wageni wako pale. Wewe ndiwe bosi. Oh yeah. Wanapokea wageni wako. Kaeni hapa. Wanakaa pale. Oh, hallelujah. We are going to another level. We are going to another level. Hallelujah. How to witness. Tumesema pa kuanzia ni nyumbani Yerusalemu. Hapa ndio pa kuanzia. Lazima puwe na lazima tu kutakuwa na balance ya kushuhudia nyumbani. Unaposhuhudia nyumbani, mara nyingi matendo yanatakiwa. Bwana asifiwe. Watu wanaokuzoea maneno yako matupu hayana monyo, lakini your changed life is what preaches more. Ulikuwa mtu mbishi, wanashangaa ubishi haupo. Ha? Ulikuwa unakunywa vitu vikali, wanashangaa umeviacha. Ha? Ulikuwa unafanya mambo fulani, wanashangaa umefanya nini? Ni kweli huyu ameacha kweli? Kumbe Yesu kweli amefanya, amekutana na Yesu huyu jamaa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ha? Kwa hiyo wale watu tunaoishi nao, our changed life, that's what speaks. Maisha yetu yaliyobadilika ndio atakayohubiri. Mdomo kidogo sana. Ha? Baada ya hapo ndio ushuhudiaji wa mbali na mpaka nchi zingine. Lakini lazima uanze na nyumbani, ushuhuda uwepo wa kueleweka. Hallelujah. Am I talking to somebody? Are we moving together? Hallelujah. Na manne, jinsi ya kushuhudia. Katika mstari wa Matendo ya Mitume 8:35. Hebu tusomee hiyo.
Matendo ya Mitume 8:35.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Akafungua kinywa, yani alimkuta amefungua kitabu hapo hapo alipofungua, alipokuwa anasoma haelewi, akaanza naye pale pale. Haleluya. Akafungua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo lilo akamhubiria habari njema za Yesu. Anza na kile mtu alichonacho, Roho Mtakatifu atakupa message from there. Haleluya. Yeah. Kama unamhubiri mtu wa imani nyingine, kwa mfano labda ndugu zetu wa imani ile nyingine, anza na pale ambapo tunakubaliana. Sawa? Kuna mahali ambapo tunakubaliana. Wapi tunapokubaliana? Kwa mfano, tunakubaliana kwamba Yesu ni mtume. Tunakubaliana habari za Ibrahimu. Tunakubaliana habari ya Mungu mmoja, na tunakubaliana mambo mengi kwenye Agano la Kale tunakubaliana. Sawa. So begin with what we agree. Usianze na pale ambapo wanapachukia. Hallelujah. Begin with what we agree. Usianze na pale ambapo panawakasirisha. Wewe utakuwa mchokozi. Hello. Usichokoze mahali ambapo mwenzako ana hasira. Hebu sikilizeni. Nataka niwaeleze habari ya Yesu mwana wa wewe usifanye hayo. I told you the other day, nilikuwa UK kwenye mission wakati fulani. Sasa eneo langu lilikuwa lina Wayahudi wengi. Sasa tukaenda kushuhudia. Sasa kila tukigonga hodi wanatokeza Wayahudi wana vibaragashia vyao. Akifungua hivi, akamwambia hivi, "Can I talk to you about Jesus Christ?" Mlango unafungwa hapo hapo. Door slam, door slam, face house, door slam, face, door slam, 10 house. Unavunjika moyo. Alafu na kabaridi kanapiga. Mungu, nimekosa nini? Tumekosa nini leo? Why no one is giving us a chance to listen? Tukaenda nyumbani, then tukawa na maongezi na timu zingine. We are many teams that we are reaching London for Jesus. Sasa katika kuongea, mmoja wa coordinator akasema, "Hey, unajua Pastor Cheo, do you know what you made a mistake? Ulifanya makosa kwa sababu mlikuwa unaongea na Wayahudi, wewe unawaambia nataka kuongea nanyi habari za Yesu Kristo. The Jews, they don't believe in Jesus Christ. Bali wanaamini juu ya mwalimu Yesu. They don't believe Jesus is the Messiah. When you say Jesus Christ, you are saying Jesus is the Messiah. Ambayo ndio hicho kilimfanya wamsulubishe Yesu. Sawa. So we regrouped together. Kwa hiyo the next day tukaenda another sehemu zingine ambazo zilikuwa inaendelea, ambayo baadhi ilikuwa ni Jewish community. How did we start? Hello. Atokea Myahudi. Hello. Can you spare some few minutes? Can we talk with you about the God of Abraham, Isaac, and Jacob? Oh, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You are welcome. Huh? Nakaribishwa, alafu ilikuwa winter sasa, na kahawa inaletwa, mnakaa pale tunapiga story, na mwisho wa story unamleta Yesu. Haleluya. Sasa tulikuwa tunaanza na ile nini? Provocation. You understand, eh? Don't begin with the provocation. Begin with where we agree. Yeah. Well, we are able to talk to many Jews. Kwa njia hiyo. Sasa kwenye community mbalimbali, angalia wapi ambapo naweza nikaanzia. All right?
Kwa hiyo that's how we begin. Anza na pale ambapo mahali mtu mwenyewe yupo. Alafu Filipo alitumia neno la Mungu ambalo yule mtu alikuwa analisoma. Na wewe tumia neno la Mungu. Hatuna ujumbe mwingine, ujumbe tulionao ni neno la Mungu. Hallelujah. Use the word of God. Our message is the word of God. Ha? Alafu usiache kumuuliza mtu kama yuko tayari kumpa Yesu maisha yake. After all the discussion, lazima umwambie, sasa nadhani tumeongea vya kutosha. Je, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Ungependa nikuombee Yesu apate awe na nafasi katika moyo wako? Don't forget to ask this question. Usiache kumuuliza hilo swali. Hallelujah. Akisema ndio, unamwongoza sala ya toba. Sala ya toba ikoje? Lead the person to sinner's prayer. Okay. Okay. You are leading the person to sinner's prayer. Hebu tu mwongoze. Yeah. Endelea.
Okay. Mimi ningekuwa mimi ndo namuongoza mtu ningemwambia sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi ninayetaka rehema. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uniongoze tangu sasa na hata milele.
Mpe Yesu makofi. Hallelujah. That's a prayer, that's a repentance prayer. Hallelujah. Kwa hiyo usiache kuongoza. Akisema siko tayari, Bwana asifiwe. Akisema siko tayari, what do you do? Unamwomba basi, kama hauko tayari, naomba uniruhusu niombe baraka kabla ya kuondoka. Tumia neno naomba uniruhusu niombe baraka juu yako kabla ya kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo unaomba nini? Baraka. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kuna wengine walifanya yale maneno ambayo hayakuwa, yale maneno ambayo yameandikwa kitabu gani ya kukunguta miguu? Yameandikwa wapi? Eh? Anasema wewe kama uokoki, shauri yako, utaenda jehanamu. Mimi nimenawa mikono, nimekuletea neno na hautaki kuokoka, utaenda jehanamu. Hapa nimemaliza mimi, naenda kwa watu wengine. Is the message that we are given? Huh? Ukifanya hivyo utakuwa umezuia wengine wote watakao kuja watafukuzwa. Unanielewa? Hakuna mtu anayeokoka kwa sababu ameshuhudiwa na mtu wa kwanza. Wengine mtu wa 1000 ndio anakata shauri. You understand? Kwa hiyo we make a peaceful departure ili mwingine akija akute mlango uko wazi. Tuko pamoja? Maliza vizuri kwa sababu unajua kwamba I'm not the last. Kuna wengine watakuja, hata kwenye yale maombi unamwombea baraka, moyo wako uendelee kuwa wazi, na wengine watakapokuja kupita, neema ya wokovu ipate nafasi ndani mwake. Haleluya. Kwa hiyo finish well your mission and pray a prayer of blessing to that person. Okay. Conclusion, hitimisho wa Mithali 11 mstari wa 30. Mithali 11 mstari wa 30.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa, na mwenye hekima huvuta nini?
You are the wise. Wewe ni mwenye hekima. Tumeitwa tuvute roho za watu. Ha? Tujaze hekima, kwa sababu katika hiyo hekima tutavuta roho za watu. People will follow you because of the wisdom that is upon you. You are a brother, you are a sister of wisdom because the Lord has filled you with his wisdom. Na katika hiyo hekima watu wengi watavutwa kwako, na kila wanapokuja unawapeleka kwa Yesu. Hallelujah. What a lovely mission we are given. What a glorious mission we are given. Hallelujah. Kwa hiyo a person who wins soul is wise. Yeye anayewaleta roho za watu ni mwenye hekima. Hallelujah. Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu hapa ndani we have people who are wise in the house. We have people who are wise in the house. Hallelujah. What a glory. Tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunashukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako, kwa jinsi ambavyo umetusaidia. Tumefika mwisho wa somo hili la kuwaleta watu kwako. Naomba ukambariki kila mmoja wetu awe chombo cha kuwaleta wengine kwako kwa njia ya maisha anayoishi na hata kwa njia ya kukaribisha. Bwana, kila mmoja akawe baraka kwa wengi Bwana. Na from now Lord, you are going to bless each one of us that the Lord will not be coming alone in your house. Tutakuwa tukija na rafiki zetu, tutakuwa tukiwatafuta rafiki zetu, tuje nao nyumbani mwako ili wakutane na wewe. Mfanye kila mmoja wetu Bwana awe mvunaji. Yeah, fishers of men. Make my sister a fisher of men. Make my brother a fisher of men. Ili wengi waje kwako na utukufu baki na wewe peke yako. Katika jina lako tunaomba na kuamini tukishukuru. Amen. Hallelujah. Give a big clap to Jesus.